Nyumba ya udongo, mtaalamu, kwa nini unaishi nyumba ya udongo?
Kwa sababu siwezi kufanya zile mnaita malumalu, kutakuwa na ubaridi ndani. Sasa kuna mizimu yangu ambayo inakaa humu, kwa sababu chumba kama hiki mizimu inapenda, kunakuwa na hali ambayo inapenda mizimu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo sio kwamba hela sina, kwa sababu kama nilienda Australia, nimeenda wapi, nimenunuliwa BMW X5, kwamba siwezi kwamba nikashindwa kumiliki milioni 50 ya kujenga nyumba. Kwa hiyo mizimu haipendi, lakini wake zangu wale ambao wapo mjini wanaishi maisha mazuri tu, wale hawataki, si unajua mabi mdogo hawataki kuja huku, na mimi siwezi kuwalazimisha. Lakini sasa mtangazaji, wapo kule, lakini hakuna hata mmoja anayechepuka.
Yaani hakuna hata mmoja anayechepuka.
Hakuna. Nina kioo changu hiki nilichokuonyesha. Kwa hapa nikitaka nikuonyeshe nyumbani, nikuonyeshe huyu anafanya nini, anafanya nini, naona. Hakuna hata mmoja atakayechepuka. Kwa hiyo nimewaacha wakae huko hivyo, kwa siku moja moja naenda. Ila wao hawataki kuja huko. Lakini baadaye nitawaelimisha kwamba hivyo wataelewa.
Kuna mtu ana ugonjwa ambao umemsumbua takribani miaka 9 na mpaka leo hajapona, mpaka leo haelewi ataponaje. Mtu mwingine amelazwa kitandani, ana miaka zaidi ya 15, anasema mimi hapa ni mtu wa kufa tu, sina kitu chochote cha kufanya. Mtu kama huyo unamwachia Mwenyezi Mungu afanye maamuzi, au wewe pia una mamlaka ya kufanya chochote kitu ili angalau aweze kupata ahueni?
Naweza nikafanya kitu ambacho kinaweza kikasaidia mambo yakaenda vizuri, lakini pia kuna kitu ambacho wengi wanajisaulisha. Wakija kwa mganga wa kienyeji anahisi kwamba automatiki 100% ata tatizo lake litatatuka. Sio vibaya kufikiria hivyo, ndo ni vizuri, kwa sababu ukiwa na imani utapona, lakini pia usiweke imani kubwa sana, kwa sababu hata iwe hospitali kubwa vipi, lazima huwa kunakuwa na mochwari. Maanake kuna watu ambao watashindikana. Kwamba ukija kwangu sio kwamba 100% au 200 kwamba lazima tulifanikiwe. Mimi sio Mungu, naponyesha au nasaidia kupitia uwezo wa Mungu. Kwa hiyo ikitokea inashindikana, basi na mimi uzuri nikishaona tatizo ni kubwa, kabla pale pale nitakwambia hili litawezekana au hili haliwezekani.
Kwa hiyo kuna tatizo kwa namna hiyo kwamba kila kitu wewe utakiangalia kulingana na ulivyokiona.
Ndiyo, kwa sababu mengi yanayowezekana ni yale ambayo yanasababishwa na mkono wa binadamu, yaani binadamu mwingine ndo akayasababisha, lakini kuna mengine ambayo ni mipango na majaribu ya Mungu, hayo huwezi ukayasema utayafanya. Kwa hiyo nikiona tu hili nasema hili hapana, hii ni mitihani ya Mungu.
Maisha ni mfumo ambao pengine mtazamaji unaweza ukawa unajiuliza vitu vingi sana ambavyo huwezi ukawa unavifahamu. Mtaalamu, umesema kuna watu ambao huwa wanarogwa, wanawekewa kitu tumboni, utakuta wanateseka na magonjwa ya mgongo kwa muda mrefu, wanateseka na ugonjwa wa tumbo chini ya kizazi, tumbo linakuwa linamuuma chini ya kitovu kwa muda mrefu, kiuno kinakuwa kinauma kwa muda mrefu, kichwa kinakuwa kinauma kwa muda mrefu, kuna muda mwili unakufa ganzi na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia kuna moto sio wa nini ule anasema. Unasema kuna kitu mtu huyu anakuwa amewekewa kwenye mwili wake ili uwe kinamsumbua maisha yake mpaka kufa. Unawezaje kumsaidia mtu wa namna hiyo? Je, utamtapisha au akiwekewa ndo basi tena maisha yake yote mpaka kufa kwake?
Hakuna kitu ambacho Mungu amekileta kikawa cha mpaka kufa kwake, kwa sababu Mungu hajasema kwamba tufe kwa magonjwa. Magonjwa yamekuja tu, ambayo mengine yanatengenezwa maabara na mengine yanaletwa na wachawi, mengine ni shetani, lakini yote kwa yote ni shetani. Kwa hiyo Mungu alitaka tuondoke kwa kifo cha asili ambacho mtu unalala asubuhi hauamki, unakuwa umeshaondoka, kwamba katika umri wako umefika. Hicho ndicho kifo ambacho kilikuwa kinatakiwa na Mungu. Kwa hiyo haya yote magonjwa ambayo yanawekwa, vitu vinawekwa mwilini, kuna vitu muda mwingine unakuta vinatembea, kuna muda tumbo mtu linaongea, akiwa na njaa linaongea, vitu vipo tumboni, hivyo vyote vinatolewa. Na kutolewa kwake kwamba kuna matambiko ambayo inabidi yafanyike, kwamba inabidi aidha mnyama achinjwe au mnyama anyongwe. Kuna vitu viwili. Sasa inategemeana na mwekaji wa hicho kitu aliweka kwa hali gani. Kwa hiyo kama mnyama achinjwe, tutachinja mnyama anayestahili, ila kama mnyama inatakiwa anyongwe, tutamnyonga yule mnyama. Baada ya hapo Vile vitu vitaondoka. Kwa hiyo kwamba sio kwamba inashindikana, kwa sababu Mungu hakutaka tufe kwa magonjwa. Mungu alitaka tufe kwa kifo cha asili ambacho mtu unalala anafariki.
Tumetoka kwenye familia ambazo zimetuwekea mipaka ya mafanikio. Kuna wakati ukifanikiwa sana inakuita ni mshirikina, kuna namna hivi ambavyo familia zimetuwekea mipaka. Hivyo hiyo hali inapelekea kurogana ndugu kwa ndugu, kuharibiana ndugu kwa ndugu. Nikiwa nataka kumaanisha kwamba unakuta kuna mtoto kwenye familia hatulii, kuna mtoto kwenye familia hataki shule, kuna mtoto kwenye familia hataki kusimamia mali za baba yake licha kuwa baba yake ana mali nyingi sana. Kuna mtoto kwenye familia hapendi wazazi wake. Mtoto wa namna hiyo unamsaidia vipi mtaalamu, kwa mujibu ambavyo mizimu uliopewa inafanya kazi?
Sasa hapo nitataka kujua sababu ni nini. Je, sababu ni zile mali? Kwa sababu wengine wanamiliki mali ambazo sio za halali. Kwa hiyo kama ni zile mali zinasababisha, tutajua tufanyaje. Ila kama kuna mtu hawapendi katika familia, yeye azimiliki zile mali, pia ndasaidia, lakini uwezekano wa kusaidia upo. Sasa tutaangalia tu sababu ni nini mpaka imekuwa hivi.
Kuna mtu mimba yake inaharibika kila akipata mimba, na sio kwa mapenzi ya Mungu, ni laana, mikosi, majaribu ambayo ameumbiwa. Akifika kwako utampokea vipi na utamsaidia vipi?
Sasa mwenye mimba nitaangalia tatizo lake limekaaje, yani tatizo limeanzia lini. Sasa inategemeana na tatizo hilo limeanza lini, kutokana na muda wa tatizo kuanza mpaka ambapo umefikia, nitajua kwamba namsaidiaje. Lakini tatizo la mimba lipo, linasumbua sana jamii, na kwangu wengi wanasaidika sana, wanasaidika sana, wanaendelea kupata watoto, wanafurahi kuwa na familia.
Naona hapo una ubao ambao umeuandika maelezo mengi sana, lakini pale nikisoma umeandika kwamba kwa yoyote ambaye ana shida anaweza akaandika shida zake akakutumia hata kwa message, kwa maana ya kwamba aandike zile shida zake, lakini aandike kuanzia shida 10. Nikitazama pale umeandika kwenye ubao wako kwamba aandike kuanzia shida 10. Uko unamaanisha nini?
Maana yangu ni kwamba mtu mwingine labda yupo mbali, anashindwa kuja kunifuata, yani anashindwa kunifikia. Kwa hiyo anaweza akaandika matatizo yake, alafu mimi nikaweza kumsaidia popote alipo, awepo Omani, awepo Marekani, kokote Kenya. Ndugu zangu hawa majirani, kila siku nashinda Kenya kwa sababu hawa ni majirani zangu. Kwa hiyo ninaweza kumsaidia.
Nimeweza kuona kuna jeneza pale nje pia. Kila mtu akifika lazima akanyage ile jeneza ili afike kwako. Ni la kazi gani tena ile jeneza?
Jeneza nimeweka pale mtu akanyage ili afukie matatizo yake, kwa sababu unakuja na mikosi, unakuja na vitu vinakuandama, ambavyo sasa ukikanyaga pale maana yake matatizo yote unayaacha pale, unakuja hapa ukiingia ukiwa msafi, na utavoondoka yale matatizo yote utakuwa umeyaacha kwenye jeneza lile ambalo lile jeneza lipo hapo, lakini tena tutakuja kulizika. Matatizo ya watu wengi yakijaa, tunaenda kulizika, tunaweka lingine.
Mtazamaji, nadhani unaweza ukawa unaelewa kitu gani ambacho kinaendelea. Hii ni dunia ambayo pengine watu wengi sana huwaga wanajiuliza kwamba ni ya namna gani. Hivyo ndivyo imeweza kuumbwa. Tunaendelea kupiga story, lakini pia kama kuna swali ambalo unatamani tumuulize mtaalamu hapa, unaweza uka drop comment yako hapo chini na mimi nitakuja nimuulize. Lakini sasa hivi tunaendelea kupiga story ya mengi sana sana usiyoyajua. Mtaalamu, ni kuangalia miguuni hujavaa viatu. Kuna uhusiano gani kati ya viatu na imani?
Viatu, na ndio maana kuna mtu mmoja sitaki kumtaja jina, mtu maarufu sana, havai viatu kabisa. Unapokuwa unatembea bila viatu, kuna baraka ambazo unazipata. Yaani unapokanyaga kwenye ardhi kuna baraka ambayo unaipata, kwa sababu watu wakifa wanazikwa wapi?
Chini.
Na watu wengi wanakufa wakiwa na ndoto. Mwingine anakufa alikuwa anatamani kuwa rubani, mwingine anakufa alikuwa anatamani kuwa bilionea, mwingine anakufa akiwa nani. Sasa zile ndoto ambazo walikuwa wanaziishi wakifa nazo, wewe unavokanyaga ile miguu yako inazibeba zile baraka na kukuingia. Yaani unakuta kuna vitu ambavyo ulikuwa ufikiri kabisa, unakuta umekuja kuwa bilionea. Kwa hiyo kutembea peku hata mara moja kwa masaa hata 6 ni vizuri, sio vibaya sana.
Ndio maana uko navyo hivyo.
Ndio.
Kuna utajiri mwingi ambao watu wanauendesha na kuna utajiri matajiri wengi wakubwa, kuna namna wanazifanya ili wawe matajiri. Nadhani mtazamaji pia unaweza ukawa shahidi kwamba kila utajiri una siri yake. Kuna watu wanaishi na misukule, mtaalamu. Misukule ina faida gani kwenye kusimamia mafanikio au kwenye kusimamia utajiri wa mtu?
Hao misukule sasa, wanaoamini misukule ni wale wachawi ambao tunapingana nao sisi. Mtu anaweka misukule, anamtoa mtu kafara ili mradi tu awe anaita mali, yani anaita kama ni biashara, anaita wateja, anafanyaje. Au misukule ni watu ambao walikufa, ambao wamechukua vivuli vyao vimechukuliwa ili vikafanye jambo fulani ambalo kihali ya kawaida haliwezekani. Kwa hiyo hilo ndio jambo ambalo sisi tunapingana nalo sana. Hatutaki binadamu mwenzio umgeuze kuwa msukule. Binadamu mwenzio ambaye alikuwa na uwezo wa kujizalishia pesa na kila kitu kingine, maisha yakaendelea, unamfuga na kumwamuru wewe vile ambavyo unataka.
Kwa hiyo hayo ni sio mambo ya I mean, lakini na wenyewe pia inakuwa tafsiri hiyo, ina maana na wachawi pia wanaweza akamsaidia mtu akafanikiwa.
Mchawi hawezi kukufanikiwa, kukusaidia ukafanikiwa. Atakusaidia kwa muda, lakini baadaye tu atataka uumbuke, kwa sababu wachawi ndo wale ambao nawaita wachawi, japokuwa wengine ni waganga. Unaenda kwa mganga unataka mali, anakuambia umuue mtu, alafu anakuambia uende barabarani ukavunje nazi mchana kweupe. Yaani wewe anataka tu uaibike, ili mradi tu uaibike, yaani tu yeye raha yake au anakunyanyasa kwamba akili zako yeye anazicontrol, anaweza akakufanya chochote kile ambacho anajisikia yeye. Hao ndio wachawi ninaowaita mimi, japokuwa wengine wanakuwa kwenye vivuli vya uganga, lakini hao ni washirikina kama washirikina wengine.
Mtu anatamani kukuona mtaalamu, anakuonaje? Anakupataje?